Nimpongeze tena mara ya pili, hiki kitu ni kikubwa sana. Kama unavyoona duka ni kubwa, liko sehemu nzuri. Ametisha sana kusema ukweli. Yeah.
Lakini Marioo, Paula biashara yake hapa inaonekana amebase sana watoto wa kike. Najua naona geng yako kwa kina Jaiva, kina Mbosso, Zoni.
Yeah. Yeah.
Biashara za nguo za watoto wa kiume sio sana kivile. Hujamshauri labda kwa namna moja ama nyingine? Naona za kiume zipo kweli, lakini sio kivile.
Zipo, lakini nafikiri labda yeye ameamua kubase sana kwenye upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia.
Nini cha hivyo? Ili gang lije kuwachukulia wanawake zao vitu.
Yeah. Jaiva anaweza kaongea vizuri zaidi.
Paula kaona
Jaiva anaweza kaongea vizuri zaidi kuhusu hilo.
Ni rahisi sana Jaiva kumnunulia mama.
Paula awe. Mimi nadhani swali hilo ni kwamba Paula ameona kabisa gang linahitaji sehemu ambayo litakuja kuwachukulia wanawake zao mavazi. Umeelewa? Sio lazima tu kila sehemu kuwe na nguo zetu tu sisi, lakini tutakumbushwaje kama pia wanawake zetu wanatakiwa wapendeze, sio?
Kweli kweli kabisa. Yeah.
Hapa ndo sehemu ya msingi. Akikupigia shemeji, njoo chukue kuna mzigo mpya, unachukua nakataa vipi? Kwa wanawake pia nyumbani watafurahi.
Kweli.
Marioo nadaiwa.
Unadaiwa nini?
Nadaiwa hapa 120,000. Haki ya Mungu tena.
Kweli anadaiwa bana,
Toka bwana.
120,000.
amechukua koti, tuliona amechukua koti nyuma.
Achana mimi.
120,000 nadaiwa Marioo.
Line yake.
Bwana, interview imeisha.
120,000 nadaiwa.
Nashukuru. Asante kwa kusupport.
Usifanye interview imeisha.
Asante kwa kumsupport mwanamke.
Interview umeongea nguo za kike, nguo za kiume ziko mwenyewe.
Mungu awabariki. Tuondoke.
Ameshamaliza.
Unaruhusia au?
Bado hatujamaliza.
Yeah.
Alikuwa tunapiga story na mama mkwe kidogo.
Naam.
Amezungumzia, ametuthibitishia kwamba wewe bwana tayari kabisa kaisha kubless. Lakini swala la mahali kidogo kumekuwa na mkanganyiko kidogo. Labda plani zikoje?
Nashukuru kama amesema hivyo, lakini kusema ukweli, mimi nafurahi. Masuala sio ya mahali na nini, ya masuala ya kifamilia zaidi. Kama itakuwa tumefikia huko na tunataka tuwaambie, tutawaambia. Yes.
Vipi Mama Omari anamtambua Paula?
Yeah.
Ushamtambulisha?
Yeah, anampenda sana. Anamkubali, yeah.
Masuala plani za ndoa na nini?
Bado hatujapanga.
Okay, Marioo, naweza nikasema huyu ndo Paula ni msichana wa kwanza kwenye industry kumweka wazi na unaonekana kwamba kuwa comfortable sana kutoka naye.
Kweli.
What's so special ambacho umekiona wewe kwenye career yako kwamba huyu nikimweka watu wakafahamu kwamba ni mwanamke wangu?
Naam.
Ushakuwa na rumors za kutoka na mtu mwingine before, lakini nikimweka wewe in public kwa namna moja ama nyingine haita damage image yangu ambayo niko nayo kwenye jamii, lakini pia hata mambo yangu mengine yataenda licha ya kuwa na mambo mengi yanazungumza kuhusu yeye.
Sana sana ni kwa ajili tu ya mapenzi. Haikuwa labda mahesabu ya kazi na nini, ikiwa naye labda itakuwa hivi, no. Sasa tu mapenzi, unajua nguvu ya mapenzi. Tumependana kweli, tumefika mpaka hapa, lakini sio kwa sababu ya mahesabu yote, labda eti kuna kitu nalenga au yeye analenga. Hapana.
Okay, sawa.
Yeah, it's all about love.
Okay, sawa. Wakati unaanza mahusiano na Paula, kuna mambo mengi sana ambayo yametokea katikati, ikiwemo na watu wako wa karibu ambao ulikuwa nao karibu.
Kweli.
Tayari ulikuwa na tofauti pia na mpenzi wako. Uliwezaje kuimaintain ile usiharibu mahusiano ambayo uko nao na watu ambao alikuwa nao karibu au mtu ambaye ashakuwa kwenye mahusiano, lakini pia hata na wewe pia pande zote mbili ziwe sawa na maisha yako mahusiano mengine yaendelee.
Yeah. Yeah.
Let's say kama ukaribu wako wewe na Ray Vanny, ukaribu wako na Harmonize na mengine kama hayo. Uliwezaje kumaintain hii pamoja na kwamba kulikuwa kuna tofauti, lakini wewe ukabaki kuwa katikati na wengine kwenda?
Kwa sababu tumeweza kuwa pamoja kipindi ambacho yeye hayuko na mtu, kwa hiyo sidhani kama kuna shida yoyote. That's why hakuwa kuna tatizo lolote, kila mtu tunazungumza naye vizuri, hivyo tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Marioo, tuje kwenye career yako. Marioo sasa hivi ni mkubwa East Africa.
Kweli.
Tumezoea kumuona Marioo akiwa anaenda kupiga show kwenye hizi open space, labda lounge na nini, sehemu tofauti tofauti anazifanya. Lakini ukiangalia mashabiki wanatamani sana kuona Marioo leo hii anaandaa tour yake, labda Marioo tour, anaenda kupiga stadium na nini.
Yeah.
Watu wana imani kubwa sana na wewe, pengine tofauti na namna ambavyo wewe pengine unajiamini, sijui, lakini wanatamani kuona tour za Marioo, show za Marioo ambazo sio za club, sijui wapi na wapi na wapi.
Yeah. Yeah. Naam. Yes, unajua hivyo vitu vyote ni mipango na ni kitu ambacho kinawezekana. Mpaka wananiambia maana naamini kwamba naweza kufanya hivyo. So ratiba zangu tu zimekuwa zimekaa tofauti na nini, niko naandaa vitu vingine tofauti. Lakini hizo tour tutapiga show za nje ya nchi na nini. Kwa mfano mwisho wa mwaka huu na shows nyingi za nje ya nchi. Mpaka sasa hivi mimi sina nafasi ya kufanya show kwa sababu wiki zote, weekend zote za kuanzia sasa hivi mpaka January niko booked. Kwa hiyo Labda kwa mwakani naweza nikapanga kuhusu tour yangu. Lakini sasa hivi niko na shows ambazo nimelipwa na nini na mimi naona zinaniingizia mpunga tu fresh.
Okay, sawa. Marioo, moja kati ya trending story leo kwenye mitandao na hata hivi siku za hivi karibuni, story ya issue ya ujauzito kati yako wewe na Paula imekuwa ni story kubwa sana.
Naam.
Lakini pia tumeuliza hapa, Paula akadai kwamba yeye sio mjamzito.
Right.
Labda unahisi hizi pressure za kwenye mitandao zikizungumziwa kuhusiana na issue ya mimba, labda unahisi Wabongo wanataka nini kwenye mahusiano yako?
Labda wanataka mimba, lakini sana sana kwenye post ya leo nilikuwa nimempa hongera ni kwa sababu pia ya duka. Kwa hiyo watu walikuwa hawajaelewa na hizo rumors za mimba na nini wamezichanganya, lakini hana mimba.
Lakini yeye anaonyesha yuko tayari.